Huyu golikipa namjua, kushoto aendi anaumwa nyonga. Aliye mbele yangu ni LOVENESS kwa mara nyingine, mwana michezo jadidi kabisa. Mama yake kwanza, pole na hongera kwa shabiki wa klabu ya Yanga.
Asante. Mbona pole?
Pole si mmetoka mmesha hamjaenda kwenye hatua ya makundi, ndio pole, lakini hongera kwa sababu ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Yanga. Lakini Watanzania nataka wajue kitu kimoja. Wewe na Yanga mlikutana wapi?
Mimi mwanzo naanza kushangilia Yanga ilikuwa ni 2019 nikiwa US. Siku hiyo niliweka toka kipindi kidogo nikiwa Washington, but ilinifurahisha ile timu. Ilinifurahisha. Kuna vitu nilikuwa na enjoy. Unajua kila kitu hata kwenye ma television, hata kama unaangalia tamthilia, lazima uchague tamthilia iliyokubamba. Hata kama zitakuwa nne, utasubiri ile yako ambayo itakuja mwisho ndo uangalie. Tunaweza tukasema tuangalie YouTube Bay, ile kipindi cha YouTube Bay. Tunaweza tukasema kipindi kile kila mtu YouTube Bay, YouTube Bay mpaka watoto.
Ndio.
Tunasema YouTube saa ngapi? Saa 4. Kwa hiyo unakuta watu wamejazana kwenye kibanda wanasubiri muda wao. YouTube sijui ndo YouTube aje pale asimame kama mfalme mpambanaji anapambania nchi yake ndani ya Istanbul. Kwa hiyo na mimi Yanga ilinigusa. Ilivyonigusa mara yangu ya kwanza nafika Afrika. Nilianza kwa kusajili wasanii mwanzo kabisa. But nilipokutana na watu Yanga, siku yangu ya kwanza naenda uwanjani, walifurahia. Ni siku ambayo niliruka sana uwanja wa Taifa.
Sasa.
Hapo hapo akaniambia wewe unafaa kuwa mwanachama. Nikauliza kwa nini? Wakaniuliza una chembe chembe za Yanga? Nikamwambia kwa hiyo mimi inawezekana nikawa na chembe chembe za Yanga, maana yake nikikatwa natoka na damu ya njano. Kaniambia hapana, tumeshangaa ushangiliaji wako.
Vibe.
Ukiwa uwanjani unakuta watoto wamekaa alafu unaongea peke yako. Vipi? We! Ehe, kwa hiyo watu wakanipa kipaza sauti na mimi nipate kujitetea. TV yangu ya kwanza ilikuwa ni Duma TV kunifata. Na baadaye niliwasikiliza nini wanataka. Enzi za Kalinyo. Mimi ndo nimeanza kuuza mchele enzi hizo.
Ndio.
Nikiwa bado najituma. Nilishukuru kwa sababu kwa mtu kama mimi mwandishi wa habari tu kukufuata si kawaida.
Sio kawaida.
Kwa hiyo walivyokuja wakasema, ulitukosha ulivyokuwa unashangilia. Nilivyoona nikashangilia tena.
Wewe.
Si unajua tena mwandishi wa habari amekuja, unazidisha vibe ili anogewe anapokuoja kuoji vizuri.
Vibe.
Kwa hiyo pale tulianza kushangilia Yanga na nikaanza kuisemea Yanga. Japokuwa kuna watu ndo mara yangu ya kwanza naisemea Yanga alafu napata mnunuaji wa mchele huyu hapa katoka USA. We Kifungu.
Hivi. Kifungu.
He, unaishangilia Yanga afu Waziri Mwakyembe anakuambia mimi nalima mchele lakini lete mchele nyumbani kwangu. Wewe unajisikiaje?
Kubwa sana hiyo.
Nilienda natetemeka miguu. Wewe muuza mchele uitwe na waziri kwa kuweza.
Ngumu hiyo. Lakini kuweza.
Mi nilienda natetemeka mguu nasema isije kaka naambia issue ya mchele kumbe kuna tatizo lingine nishalifanya, labda nimevunja kiti uwanja wa Taifa sijaambiwa ndo nimeitwa na waziri wa michezo.
Naenda kuchapwa
Nilivyofika kanambia nimekuona. Akasema na mimi ndo mara yangu ya kwanza nawagusa waheshimiwa. Kwa hiyo ikabidi nipige magoti mengi. Nikapiga magoti, unajua tena heshima za wamama wa kule ng'ambo.
Ndio.
Usijifanye wewe wa mjini sana au umesoma sana. Mimi nikapiga goti mpaka chini.
Sawa.
Baba akasema una heshima kiasi gani? Nikasema nimelelewa familia bora. Lazima niwe na heshima kwa watu kama nyinyi. Kwanza umenizidi umri na pia umenizidi kipato. Wewe unaitwa waziri, mimi naitwa msomi, vitu viwili different hapo. Kwa hiyo baba aliniungisha mchele mara yangu ya kwanza. Nakumbuka alinunua mchele, nilikuwa nasema kilo 12,000. Ye baba aliniambia nipe kilo 5 kwa shilingi 150,000.
Bwana, hongera sana mzee wetu Harrison Mwakyembe, waziri ambaye umepata kutumikia taifa letu. Katika unaweza kuwa umeshasahau kwa sababu umefanya mambo mengi mema kwenye nchi, lakini yupo Mtanzania, yupo mwanao, yupo binti hapa LOVENESS Anthony anakumbuka uligusa maisha yake, ulinunua kilo 5 kwa 150,000. Wakati huo hiyo sio fedha ambayo kwenye halisia ya bei yake ya biashara. Hizo ni pongezi kutoka kwake na pia dua na sala kutoka kwake. Nataka uniambie tangu upo Yanga Ni mchezaji gani ambaye umewahi kumuona Yanga na ukasema huyu amenikosha sana?
Mi wachezaji wengi nawaona Yanga wananikosha.
Kwa mfano
Aziz Ki, Stephen Aziz Ki.
Stephen Aziz Ki.
Kipindi kile ni kwa mchezaji alotoka ili niuma nililia kipindi Mayele ametoka.
Kwa nini? Kwa Mayele ilikuuma eh?
Ay, ay, ay.
Nini kilifanya ulie katika watu we?
Kama ingekuwa nje unapanda ndege urudi utetee mtu wako anatoka na roho yako haijapenda, mi ningerudi. Lakini ni majukumu tu ya kimaisha.
Kwa Mayele alikuuma sana.
Aliniuma sana.
Ni kule kutetema au nini?
Mayele alikuwa anatetema, lakini kutetema kwake ilikuwa ni ile haki lillahi.
Sawa sawa.
Kwamba ni kitu anakifanya na unakiona huyu anafanya kwa kupambania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shanifahamu. Lakini pia hata alivyobaki Aziz Ki, timu imeenda vizuri nyuma. Sijaweza kujua sasa hivi shida ni nini, lakini ninachoweza kusema kocha bado yuko vizuri. Mashabiki tutulie.
Sawa sawa.
Tutulie, mambo mazuri hayataki haraka.
Ndio.
Mimi ninachoweza kuwasema Simba wasione hiyo wameingia finali. Sisi hatuna mashaka nao kwa sababu tunajua wanafeli wapi.
Sawa sawa.
Unanifahamu?
Ndio.
Na wala hatuna tabu kabisa na hawa watu. Kitu ambacho mimi siogopi nikilala na kunywa soda na ikashuka ni Simba kuingia hii finali, kwa sababu najua ni siku moja siku mbili katoka.
Kwa hiyo wewe Simba kwenda hatua ya robo fainali haikusumbui, haikutatizi, lakini pia uioni Simba ikiendelea mbele hapo, maana unaamini Simba inakwenda kutolewa.
Mi Simba haijawahi kunisumbua toka nikiwa nje.
Sawa sawa.
Mi Simba hainisumbui kwa sababu hata marafiki zangu wengi ni mashabiki wa Simba. Lakini mimi najitetea kama msemaji wa Yanga, naipenda Yanga, kila kitu Yanga, Yanga.
Yanga.
Mimi hata kuna wakati mwingine nikikosa nguo ya njano ndani naonaga kama naumia.
Unaumwa.
Naumwa. Mimi kabati langu nikikuingiza sasa hivi mtangazaji, nusu ya nguo zangu ni Yanga.
Alalalalalalalala. Bwana LOVENESS, sikuwa najua hii, kumbe ni Yanga kweli kweli. Umemtaja Aziz Ki, umemtaja Mayele kwamba alivyoondoka roho yako iliumia na ukalia sana.
Iliumia.
Hivi pale Simba Sports Club pale, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia hata kama unasema sawa hawa ni wapinzani wetu, labda yule pale kidogo au hakuna?
Hamna. Hamna, sijawahi kuvutiwa na mchezaji wa Simba.
Mbona kazi? Kwamba Simba hata mmoja hakuna.
Sijaona. Mimi naonaga wanaruka tu. Kwani Simba wanacheza mpira? Wanachezaga kumbe? Mimi sijawahi kuona.
Kwa hakuna mchezaji mzuri Simba.
Simba? Simba hii ya sasa au Simba ya zamani?
Yoyote unaijua wewe, iwe ya sasa iwe ya zamani, hajawahi kutokea mchezaji ambaye ukasema Simba.
Ya zamani wazee walikuwa wengi, ijapokuwa wengine ni marafiki zangu. Wachezaji wa zamani wakina Onyango wote umri age go. Babu zetu miaka 37 unaacha kwenda kutulia kwenu Kenya, unakuja kutusumbua, miaka yako ni mizito sana. Uje utusumbue uwanjani hapa tutapata shida. Kwa hiyo wa zamani walikuwa wazee, safari hii wamechukua watoto, lakini bado pia sielewi.
Pia bado huelewi.
Sijaelewa.
Hapa tuna vijana wawili hapa ambao wana mapambo mengi, wana ngebe nyingi, wanatamba sana. Tunaye Ally Kamwe na Ahmed Ally. Wana trend sana. Msemaji wenu wa klabu yako ya Yanga, kijana mwenzako.
Kwanza ni kijana mtanashati sana. Hebu tusiseme uongo, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni Ally Kamwe jamani. Ally Kamwe ni kijana mtanashati. Kivutio cha utalii, tuseme kivutio cha jamii yetu. Msemaji aliyotulia. Akikaa amekaa anajua nini anakiongea. Sasa unataka ukaniletee Simba, mtu akikaa uwanjani anasema wana Simba, kwa nini asiseme wana Simba?
Ahmed Ally si kionjo kile akachagua upekee kwamba mimi nitakuwa napiga wana Simba.
Wewe aliyokuambia Ahmed Ally anajua kuongea nani?
Ala.
Mimi nimecheka.
Kwa hajui kuongea.
Ahmed Ally kuongea bado.
Kwa mfikia Ally Kamwe.
Wewe Ally Kamwe Samboy yule unasema afikie nani? Unasema unatetema. Maana sije kama mtangazaji unaongea huku unatetema ujijui.
Yaani kwamba Ahmed Ally hafikii uwezo wa kuzungumza wa Ally Kamwe, si ndo maana yako?
Ndo jibu lake. Hajafikia.
Hajafikia.
Na hata nikimwangalia hana hanachonivutia.
Ahmed Ally huyo.
Hana, sasa niseme uongo, kila mtu na nafsi yake bwana.
Ila Ally Kamwe.
Hapo ndo penyewe Mimi mwenyewe naomba nikutane naye nichukue namba.
hapo ndo penye.
Nimiliki japo namba tu, simpigii ila nimiliki namba.
Bwana LOVENESS anajitambia Yanga yake huko kiizodoa Simba timu lake wa jadi. Anazungumza, unaona ni utani sana.
Taarifa zangu mzipeleke kwa Ally Kamwe. Naomba Ally Kamwe nimiliki namba yako tu nipigie picha. Yaani sio kwamba nachukua nitampigia.
Wewe nayo tu.
Niwe nayo tu.
Upige nayo picha.
Niweke tu na mimi japo awe anaangalia status zangu WhatsApp.
Kijana mtanashati umesema.
Kijana mtana ni Mwarabu vile ule kaka.
Mimi na wewe tunajua basi.
Mbona kama ana ni chembe chembe za Uarabu?
Inawezekana nyinyi Yanga nyinyi. Kachanganyia kidogo chotara yule.
Mimi nahisi, uona muonaje?
Kwa yule manga yule ana uchotara na
Mimi nasemaga au Mzanzibari. Mimi sijawahi kumuelewa. Ujue naonaga ni Mwarabu, mama yake ni au yule ni kabila gani? Kwa sababu tukisema kwa watu wa Bongo unaangalia bwana, watu wa Simba sio udongo ule.
So udongo ule. Simba mno udongo eh?
Hawana Uarabu.
Hawana Waarabu.
Yule Mwarabu.
Yule Mwarabu. Na unaomba namba yake. Upige nayo picha.
Nipige nayo picha, lakini safari hii nitakuwa uwanjani siti za mbele. Nataka nikae na Ally Kamwe.
Pale VIP pale. Eneo lako lile.
Nataka nikae na Ally Kamwe VIP eneo langu. Yaani safari hii nataka nishangilie mpaka Manara ashangae. Kaka Manara, nakuja huko uwanjani.
Mpaka Manara. Ndio.
Sio shida zangu.
Unamkubali sana Manara?
Sana.
Kwa nini?
Basi tu namkubali.
Matambo yake yale. Anavyojiamini.
Sana. Manara anajiamini, afu mwananchi mwenzangu sasa.
Afu mwananchi mwenzio. Anajiamini na mke mzuri pia, acha jiamini.
Mke kile nalo kinala, Zailisa kinala.
Zailisa.
Kinala kile chombo. Kabeba injini zote.
Kinara yule.
Kabeba injini.
Kabisa.
Kabeba injini. Zailisha, ni Zailisha da Zailisa.
Zailisa.
Zailisa. Zailisa yuko vizuri. Yuko vizuri, hata ule mzigo wake wa nyashi unaonekana vizuri.
Nayo.
Pale kaka hajakosea sana, miguu yake ya bia. Sijaona cha kujaji kwa sababu kuna watu wana nyashi ila wana visipoko.
Usitaje watu wa ugomvi huo.
Sijataja mtu.
Bwana, mwisho kabisa nataka useme neno lolote kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, kijana mwingine. Yanga mna bahati, mna viongozi vijana wengi. Engineer Hersi naye ni kijana pia.
Si yenyewe watoto.
Unaweza kumwambia nini rais wako wa klabu unayoipenda?
Rais wangu mi naweza nikasema nimefurahi sana kama mwana Yanga. Na safari hii msipate tabu, mchele ushaingia kutoka Mbeya. Kwa hiyo kama Yanga wanatakiwa wakacheze popote. Simu moja tu mnipigie LOVENESS hapa, gunia 100, kilo 100 hapa. Lipo special kwa ajili ya klabu yangu ya Yanga. Nimetoa bure.
Kilo 100.
Sijatu kilo 100. Kwa hiyo kama rais wangu nadhani atakuwa ananiona, ananijua.
Bila shaka, bila shaka.
Naomba kama rais wangu, mimi nimejitolea kilo 100, sitaki Yanga sijui tulikosa sijui nini nini nini. Mimi nimetoa kilo 100 kama mwana Yanga. Kwa hiyo kama rais, naomba tutakapokwenda VIP safari hii mniweke mbele na gunia langu la mchele. Nipate kuwapa wachezaji wangu jamani.
Sawa sawa.
Wakina Diki Jobu, wananijua dada yao, sina baya, sina baya.
We. Awa, kabisa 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 kabisa. Mimi nimemaliza kabisa kuzungumza na wewe, lakini kama kuna kitu ulikibakisha cha kuhusu Yanga yako unaweza karibu ukasema na wananchi wenzio.
Ndio. Hapana, mimi mwenyewe nimemaliza.
Umemaliza kila kitu. Bwana, mimi asante sana kwa mazungumzo haya. Mimi nikigeukia huku, asante kwa kufuatilia mazungumzo yetu kuanzia mwanzo mpaka hapa natamatika. Kwa majina ya kuchukulia mshahara ni Teisike Freddy El Capitano, lakini kameramani wangu bora ni Rafael Genius, kijana mdogo ambaye anafanya vitu vikubwa vinatokea. Lakini mzungumzaji wetu mkuu leo alikuwa ni dada la dada, mrembo, mlimbwende, mteke mteke, mdada kujidai kabisa, das ninga da yao, si mwingine ni LOVENESS Anton. Chao.